Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Nchamama Nedukenya Mepukori, ni kiongozi wa mila wa Kimasai katika kata ya Ngorongoro. Tamko la viongozi wa mila wa jamii la wafugaji katika kata ya Ngorongoro juu ya mipango ya ardhi ya vijiji kutawaliwa kwa shughuli za utalii. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, sisi kama viongozi wa mila za jamii na wafugaji katika kata ya Ngorongoro tunaomba kupitia vyombo vya habari tukifikisha kilio chetu kwa muda mrefu juu ya ardhi ya vijiji vyetu kuendelea kunyang'anywa kwa mavuli wa hifadhi na utalii. Kata ya Ngorongoro inaundwa na vijiji vitatu: moja, Mokilal, Olorobi na Kayapus. Tangu mwaka 1959 tulipohamishwa na serikali ya kikoloni kutoka Serengeti, sisi wananchi wa kata ya Ngorongoro tumeendelea kukubaliwa na utawaji wa ardhi ya vijiji vyetu na kupelekea kupoteza 85% ya eneo letu ya ardhi ya vijiji ambavyo tunategemea kwa maisha na uchumi wetu kama wafugaji. Hatupaswi kunyang'anywa makazi yetu kwa kulazimishwa. Hivyo Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa mila katika kata yetu ya Ngorongoro tunaomba sana kwako kusikiliza kero zetu, kwa sababu sisi mara nyingi tumekuwa katika uhifadhi yetu tukilalamikiana sana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuhusiana na malisho ya mifugo pamoja na uhifadhi. Na kwa muda mrefu sisi kama viongozi wa mila wa Kimasai tumekuwa watawala wazuri katika uhifadhi, tukiwa tunalinda misitu, tukilinda wa mifugo pamoja na wanyamapori. Hatuwahi kutengana na wanyamapori au utalii, lakini kutokana na utalii ambao sasa tunakosa ushirikiano nao, tunaomba sisi kama viongozi wa mila tukasikilizwe ili Ngorongoro iendelee kuwepo na kiendelee kuwa ni kivutio cha utalii duniani, ili tusipoteze utalii wetu, kwani sisi kizazi kiki na kizazi kijayo kinategemea Ngorongoro kwa 100%. Na sisi kama viongozi wa mila tuna kilio kikubwa kwako. Hatutaki kuharibu utalii, tunataka kuilinda utalii kwa miaka 100 ijayo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mila tuna kilio kikubwa sana ya kutaka haya migogoro midogo midogo ya utalii iishe katika hifadhi yetu ya Ngorongoro, ili na sisi wafugaji tupewe maeneo yetu ya kulishia mifugo yetu na utalii iendelee kudumu kwa miaka yote.
Kwa majina anaitwa Sembeta Ngoidiko, ni kiongozi wa mila Laigwanani. Pia nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe John Magufuli, ambayo kwa kawaida zake amekuwa akiwatetea wanyonge. Tumekuja hapa mbele ya waandishi wa habari ili tuweze kupasa sauti zetu na Rais baba yetu Magufuli aweze kutusikiliza, kwa sababu sisi tumekuwa chini ya utawala wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa takriban sasa kuanzia mwaka 1959 tukiwa chini ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo yanaenda kinyume na sheria iliyoweka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kuendeleza wenyeji. Nikisema hivyo ninamaanisha kuna baadhi ya maeneo hairuhusiwi mifugo kufikia, kwa maana ya kwenye misitu. Wakati wa kiangazi, ng'ombe wakiingia kwenye misitu, ng'ombe wanakamatwa, wanatoswa fine kinyume na utaratibu iliyotuweka sisi katika ardhi hii ya Ngorongoro. Lakini lingine inashangaza sana, sisi hatuna nishati nyingine ya kupikia. Huku siku za nyuma wakina mama walikuwa wakikamatwa wakikata kuni za kupikia. Kwa kweli tunaomba Rais aje Ngorongoro Aje atusikilize sisi, kwa sababu yawezekana taarifa anayepelekewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwa tunaharibu msitu, kwa watalii waingie Ngorongoro, inawezekana ni tofauti na ilivyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumekuja kuzungumza kama viongozi wa mila, wananchi hao wanaotuzunguka. Sisi kama viongozi wametupa dhamana ya kuwazungumzia kwa matatizo yao. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya kupitia kwake aweze kumuomba Mheshimiwa Rais aje Ngorongoro hii, ikiwezekana kata hii ya Ngorongoro tuliopo sisi aje atusikilize, kwa sababu taarifa anazopata yawezekana ndivyo sivyo. Ndugu waandishi habari, mkiona ramani hii ambayo ni ramani inayopendekezwa na tume iliyokuwa inabadilisha matumizi ya mseto ya ardhi ya Ngorongoro, imetushtua sana. Ramani hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu hii unayoona ni sehemu ya kijani, ni sehemu ambayo inawekwa kama makatazo kabisa, ambayo ukisoma kwenye A yake inatia kwamba hapa matumizi yake na inamkataza mwananchi wa Ngorongoro kuishi, kulisha na mifugo. Lakini ukiangalia hii green sio kolea, ni eneo lingine ambayo tume hii wanaipendekeza kuwa na matumizi tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia nini kimetushtua mpaka tuseme tupase sauti zetu, unaona ika eneo kakavu ni eneo ambayo ndio linakubalika kwa makazi ya wana wa Ngorongoro, eneo hili dogo. Kwa hiyo imeonekana kwamba sisi hatutakuwa na ardhi ya kuishi ndani ya eneo la Ngorongoro na kutumia. Kwa hiyo tunaomba sana ramani hii inayopendekezwa, tunamwomba Mheshimiwa Rais isikubalike, inatuumiza.
Aaji taa sinanu Muntet Saitoti,
Kwa majina anaitwa Muntet Saitoti
nara ake sinanu ene Ngorongoro,
na ni mzaliwa wa Ngorongoro.
atoiwuoki nanu torkirra,
Amezaliwa bonde la Kreta.
iyiok inapa nailepunyeki.
Yeye yupo katika lile kundi walilolipandisha kutoka Kreta.
Basi kintirita naleng' osina,
Wanalia kuhusiana na haya matatizo ya Ngorongoro.
mikiata ninye mboga nauno nikinya,
Hawana hata mboga hata ile ya kula.
nimikiata enkurma,
Hata unga yenyewe hamna mlo.
aikiponu aishiraki taata rais,
Na hapa tuko kumlilia Mheshimiwa Rais,
oltung'ani likitegelakita ate,
watu waliomchagua wenyewe.
metaa kintirita naleng' mikitum olchata,
Kwa hiyo yeye analia kwa sababu hata hatupati kuni, hamna chakula,
mikitum endaa, nikirripito osero,
na tunalinda msitu
nikirripito ng'uesi, akeshula pooki onkishu ang' kirripita pooki.
na tunalinda wanyama. Wote wamechanganyikana na mifugo yetu.
Metaa kintirakita naleng' olosho lang'.
Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais kama jamii
Kinturrurote pookin tene, etaa pee yiok shida,
tuliokusanyika hapa, kwa sababu matatizo yanatukumba.
meishu enkiteng' metum nkujit,
Hatuna ng'ombe, hakuna majani, hakuna chumvi.
metum enchumbi, etaa kipiru nkishu nkolong'i pooki
Ng'ombe sasa hivi wanazaa, ndama wanakufa kwa sababu ya madini, kukosa yale madini joto.
tenkaraki enchumbi. Meekure kiata entoki nikilepito.
Hakuna sasa hivi hata ng'ombe mmoja anayekamuliwa hapa Ngorongoro.
Ore nena apa nikiata naa ninche kinasita nkishu meekure etumito enchumbi etaa kemuta.
Hata wale wachache ambao tulikuwa nao sasa hivi wanakufa
Ore enchumbi nayakini naa enewueji netoikitia olchang'it,
kwa sababu chumvi wanaoletewa ni ile chumvi ambayo haifai kwa afya ya mifugo.
naa akemut naa nkishu ilchang'it
Kwa sababu na hiyo chumvi inaua mifugo.
tenkaraki meyiolo menya apa nkishu ewueji nainosa ilchang'it.
Kwa sababu chumvi waliokuwa wanatumia ilikuwa inatoka bonde la Kreta na sasa hivi wamenyimwa.
Kintirakita naa rais,
Namuomba Mheshimiwa Rais
kintirakita tentoki pooki
kwa sababu kwa kile ambacho ilikuwa inahusu jamii na mahitaji ya msingi kama binadamu.
amu kira iltung'anak. Kintirita naleng' Ngorongoro pooki.
Tunalia kama Ngorongoro nzima,
Entabaiki orais entiaki kituata.
mfikishieni Mheshimiwa Rais ujumbe kwamba sisi tumekufa.
Pooki olchamba obo likiata olenkiteng' nemutita osina lenchumbi.
Aaji Ngodi Mpekure,
Amesema jina lake Ngodi Mbekure.
atoiwuoki nanu tormoti,
Amesema yeye amezaliwa Embakai Crater.
maitanyanyikieki nanu tenakop oldia.
Amesema huku hatufananishwi hata na umbwa.
Ore tenakata nanu akalo tenalo atua ele sero paar eng'ues amu etumuta nkera ainei ing'uesi meshiluni amu meji oltung'ani etara.
Amesema hata mimi nikienda kwenye msitu, watoto wangu wakienda, mtoto akiuawa hata na mnyama ashughulikiwi kwa sababu hana dhamana ya binadamu.
Ore nkishu ainei neshula ilchang'it.
Na amesema ng'ombe wake, mifugo yake wamechanganyikana na wanyama pori.
Ore nena kishu ainei peer ninche oltung'ani nemeeri eng'ues kake aari nanu.
Na amesema ng'ombe wake wao wakimjeruhi mnyama pori, yule ng'ombe anakuwa anaingia kwenye matatani.
Ore tenakata atii enakop melio ajo ainoto enakop manyaanyukie ninye iltung'anak le mamlaka.
Amesema nikiwa kwenye ardhi hii ya Ngorongoro niko hata tofauti na wafanyakazi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Utafikiria sio mzaliwa wa Ngorongoro.
Nanyor nai enadol orais lategelua openy torkimojino lai.
Na amesema ningefurahi sana kama Mheshimiwa Rais angekuja kwenye ardhi ya Ngorongoro niliyomchagua mimi.
Nayieu peelo adol osina lainosita ajo ainasa omatigila enaa olchata.
Na amesema hii aje angalie matatizo na shida nilizonazo mpaka karibu mwili wangu umeungua, umeharibika kwa sababu ya shida. Hana chakula, hana chochote.
Ore tenakata nji enanya endaa matum olchata lainokie enkima te kogili maitieu atudung'o enchata.
Na amesema hata kama nikiwa na chakula kidogo hawezi kupata nishati, hawezi kukata kuni za kupikia, maana anakamatwa na mamlaka.
Ore enkeer tenakata nanu osinka lai irkeek ashu enkeene ikenoyieki tiatua aji amu paibung'i nanu tosero nalotu ang' maata masaa.
Amesema mpaka hapa alipo panga aliyokuwa anatumia kwa ajili ya kukata kuni na ile kamba aliyokuwa anafungia kuni imekamatwa tayari. Sina hata namna sasa hivi ya kukata kuni au ya kufunga kuni nitakazookota makavu.
Naibaa nemaata entoki naitore tenakop amu ninye aikino. Pooki paara enopeny enakop enaye amu enanang' irkulie hoo nanapuni tengarri paaponu anukaa tenkulukuoni e Ngorongoro.
Na nimuombe Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa niko ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, sina utawala wa aina wowote. Mimi ninakuwa tu mzaliwa wa Ngorongoro pale ambapo kama nitafia nje ya eneo naletwa kuja kuzikwa, lakini nikiwa hai sina mamlaka yoyote ya kuweza kutumia ardhi ya Ngorongoro.
Mimi naitwa Andrea Enginda Tikise, Laigwanani wa mila. Hapana, hatupeleki, lakini wa vijana wamekwenda na ng'ombe, nikaomba msamaha. Katika msamaha niliomba nikapiga fine. Fine ambayo nimepigwa ilikuwa 1,400,000. Kwa hivyo sasa sisi ndio wafugaji wa Ngorongoro, ambayo katika familia yote na wanyama wote nadhani ya kwetu Malaigwanani tuko maisha katika Ngorongoro. Hifadhi ni ya kwetu, hifadhi ni ya watu wote, lakini hifadhi lazima tutunze, lakini tunaomba kwa sababu tunateswa sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.